Nimesikia wanapanga kwamba kwa maeneo ambayo CCM wako peke yao wamepanga kupiga kura ya hapana. Mimi nimesema mnajidanganya. Kama mlishindwa kusimamisha wagombea, kama mlishindwa kuwa na hamasa ya kuweka wagombea, utawezaje wewe kutuangusha? Na ninasema anayesubiri kura za hapana kwa mgombea wa CCM ni sawasawa na mtu anayesubiri meli uwanja wa ndege. CCM oye! Nirudie, anayesubiri kura za hapana kwa wagombea wa CCM ni sawasawa na mtu anayesubiri meli uwanja wa ndege. Kwa hiyo vigezo viliwekwa. Sasa wewe mtu unaambiwa kwamba jaza jina lako, wewe unaandika mwaka wa kuzaliwa. Unaambiwa jaza mwaka wa kuzaliwa, unaandika namba ya simu. CCM hoye! Alafu bado mnaanza kupiga kelele, lakini imeelezwa mtu ajue kusoma na sasa mtu anayejaza unaambiwa jina lako, unaandika mwaka wa kuzaliwa. Huyu si atatuandikia barua ya uongo huyu? Anatafuta kijana achape, kumbe kijana kaandika matusi, alafu wewe una saini. Na vijana wa siku hizi unaambia niandikie barua nzuri, kumbe kaandika barua ya wewe kujiuzuru mwenyekiti. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe, uteuzi umeshakwisha, tuko kwenye kampeni, tujipange, wagombea wa Chama cha Mapinduzi washinde kwa kishindo. Naomba nirudie jambo hili, niliwahi kulisema katika mkutano wa ndani. Nalisema katika kata ya Wazo, katika jimbo la Kawe, katika wilaya ya Kinondoni. Katika wilaya ya Kinondoni kwa pamoja kuna watu waliongoza kura za maoni lakini hawakuteuliwa. Na hata kata ya Wazo najua hilo. Uongo kweli? Nataka niwaambie lugha inayotumika kwamba walikatwa sio kweli. Nataka niseme nisiseme? Mimi niligombea kura za maoni jimbo la Mvomero 2020, nilishinda kwa kishindo. Nilipaswa kuwa mbunge sasa hivi kule, lakini hakunikata, hakuniteua, kwa sababu kukatwa kweli umekatwa, hukuteuliwa. Kwa sababu angekuwa amenikata, Dr. Samia Suluhu Hassan asingeniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wangekuwa CCM wamenikata, Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu asingeniteua kuwa katibu mwenezi wa CCM taifa. Kwa hiyo mimi huwa nasema sikuteuliwa, kwa sababu kukatwa hautakiwi. Hata Mtemvu yule pale, yule alishinda ubunge Temeke, hakuteuliwa. Wangekuwa wamemkata asingeruhusiwa kugombea wenyekiti wa mkoa. Hakuteuliwa na ameteuliwa kuwa kugombea na leo ni mwenyekiti wa CCM wa. Kwa hiyo jamaa zetu wale walikuwa wanapita wakisubiri watu wenye manunguniko. Niwatie moyo, tumeshafanya vikao vya ndani, tumeamaliza. Kata.
Yote ya Wazo tupeni mitaa yote iende Chama cha Mapinduzi. Na nyie ambao ilikuwa kama mimi ambaye sikuteuliwa, mimi niliendelea na shughuli zangu, nilisaidia kampeni, nilikuwa mtulivu, baadaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baadaye katibu mwenezi wa CCM. Na mimi niwaombe, mwakani pia tuna uchaguzi, gombea na udiwani, nafasi zinakuja hizo. CCM oye! Na mwaka kesho, mwaka 27 kuna nafasi ndani ya chama, gombea nafasi hizo ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo wana CCM wenzangu, tumeshakubaliana katika vikao na hao wadoezi wanao wadoea doea hao kwamba bwana ulikatwa. Wewe ni mwana CCM kindaki ndaki, hukupendekezwa, wewe ni mwana CCM, tubaki kisha tunasaka ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. Na hii nalisemea kwa sababu tuko live, kuwaomba wana CCM kuwa kitu kimoja. Ushindi wetu uko dhahiri, lakini nataka kupata ushindi wa heshima wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tupo katika uchaguzi huu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana, na Chama cha Mapinduzi kinauchukulia uchaguzi huu kwa umuhimu wake. Na mimi nataka niwaambie, tunaoenda kuwachagua ndio tunaoishi nao maisha kila siku. Uongo kweli? Tukihitaji kujenga zahanati au darasa, anayetoa ardhi si serikali ya mtaa? Tukihitaji barua ya dhamana, anayetoa barua hiyo si mwenyekiti wa serikali za mitaa? Tukihitaji barua ya mahakamani, utambulisho, anayetoa si mwenyekiti wa serikali za mitaa? Tukihitaji mikopo benki, tutatambulishwa tupate hizo fursa, si wanafanya serikali za mitaa? Kwa hiyo ni muhimu sana uchaguzi huu. Tunaenda kuwachagua watu ambao tutaishi nao maisha ya kila siku. Changamoto zetu zote mitaani huko, hata maji machafu yakipita tu, mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Wanauliza. Umeme ukikatika, ofisi ya serikali za mitaa, kwa nini umeme unakatika? Maji yakikatika, mwenyekiti tuambie kwa nini maji yamekatika? Uongo kweli? Kwa hiyo wenye viti hawa ni watu muhimu sana. Kwa hiyo tusifanye makosa. Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusisitiza tuliowaletea ni wagombea safi, hawana madoa, wachagueni kwa kishindo. Kwa nini tunasisitiza umuhimu wa kuwachagua wagombea wa CCM? La pili, mafanikio yote yaliyopatikana ambayo leo hapa mbunge angekuwepo ana dharura, angeeleza miradi mbalimbali iliyofanyika katika jimbo la Kawe. Diwani wa kata hii ukimuuliza ataeleza mambo mbalimbali. Siri yake ni kwamba madiwani, wabunge, Mheshimiwa Rais ameshirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa. CCM oye! Lakini lingine, tunaomba mwachague wagombea wa CCM kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina dhamana na wajibu. Kilipewa ridhaa 2020 Kwa wenye viti wa mitaa 20 19, CCM ina ilani inayoendelea kutekelezwa. Ilani hiyo inatakiwa ipokelewe na wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine ukiwauliza una ilani, hawana. Na hili limethibitishwa na mwenyekiti wao Mbowe. Juzi nilimsikiliza aliongea akasema kuhusu ilani, chama changu hakina ilani. Na mimi nimeona hao wenye viti tuliowapata kwenda kugombea, nataka kila mwenyekiti akae mwenyewe abuni kwa akili yake ilani atakayotekeleza katika eneo husika. Nikasema tumekufa, nasema tumeliwa. Yaani halmashauri ya kichwa cha yule mwenyekiti yule anayegombea pale ndio itoe dira ya ilani ya sehemu husika. Nataka niwaambie, msipoteze muda na hao watu, chagueni wagombea wa CCM wenye ilani na tamko ambalo tayari limeshaandaliwa la Chama cha Mapinduzi. Yaani mtu akae tu ameelekezwa na mwenyekiti wake kwamba tumia halmashauri ya kichwa chako, kaa tengeneza ilani ya eneo husika. Haya, diwani wa CCM ana mipango, mbunge wa CCM ana mipango, Dr. Samia Suluhu Hassan anashusha mabilioni ya fedha kujengwe darasa, kujengwe barabara, kujengwe zahanati, kujengwe kituo cha afya. Yeye halmashauri ya kichwa yake haimuelekezi hivyo, si atakataa tu. Hatari hapo, mmeiona eh? Lakini wa CCM anajua ni mwendelezo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo naomba msifanye makosa. Wenzenu wa Kibamba nimewaambia, na nyiwe Wakawe nawaambia, tusirudi kule, tusirudi kule kule kwa zamani ambapo shughuli za maendeleo zilisimama. Ubunge walikuwa nao wao, hawakuleta maendeleo. Halafu uje utume mwenyekiti wa serikali za mitaa hana hata diwani, hana hata mbunge, kutakuwa na maendeleo? Tusirudie makosa yaliyofanywa Kibamba na Ubungo na Kawe. Hakikisheni mitaa yote 54 jimbo la Kawe inakwenda Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Huu ni ukweli. Madiwani wote wa Kinondoni, akina Urio wako hapa, wote wa CCM. Urio, uongo kweli? Kuna diwani wa upinzani? Sasa mwenyekiti atakayechaguliwa atakaa na nani? Wabunge Gwajima, Tarimba, yeye atakaa na nani? Niwaulize, msichague yatima. CCM oye! Tuleteeni watu wanaoongea lugha moja. Wagombea waliopikwa ni wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo mimi naamini kwamba umoja ni ushindi. Haiwezekani hata katika tochi ukaweka mawe mawili katikati ukaweka jiwe, tochi itawaka. Kwa hiyo tunataka mawe yaliyokamilika, watu wanaongea lugha moja. Wananchi wetu wanataka maendeleo. Rais wetu anafanya kazi kubwa ya kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo. Kawe ile waliokuwa nayo sio Kawe ya leo.